Kati ya mnyama Simba dhidi ya KenGold, mchezo ambao umechezwa katika uwanja wa KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam, na matokeo ni Simba amefanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya KenGold, lakini KenGold tayari amehitimisha michezo 15 ya duru la kwanza akiwa nafasi ya 16 kwenye msimamo, alama 6. Tuanze na KenGold ambaye kwa sasa amesalia na michezo 15 pekee ambayo italeta hatma ya KenGold kuendelea kwenye ligi kwa msimu wa 2025-2026 ama tukimwona akirejea kwenye championship ambapo ametoka.
Ni mchezo ambao binafsi nadhani KenGold wamepata kile ambacho walistahili kukipata. Yaani hakuna moment yoyote ambayo ulikuwa unaweza kusema kwamba KenGold hapa wanataka kwenda kuchukua alama tatu dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo waliingia kama second team na bado wakaishi tabia za second team. Ni wachezaji wachache ambao walikuwa unaona wanakuwa na commitment kubwa sana kwa upande wa KenGold siku hii ya leo. Nikianza na Custom Wagama, ni mmoja kati ya magolikipa ambao nimekuwa nikiwazungumza tangu kuanza kwa msimu, na bahati nzuri ameendelea kuprove game in game out. Last game dhidi ya Namungo aliibuka kama nyota wa mchezo, which is alistahili.
Yeah.
Na tukirejea mchezo dhidi ya Yanga, kama nakumbuka, kwangu mimi pia alistahili kuwa nyota wa mchezo licha ya kwamba walifungwa goli 1-0. Kwa hiyo Custom Wagama ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na consistency ya ubora ambao alikuwa nao toka daraja la championship mpaka alipokuja ligi kuu. Kama unakumbuka, huyu alikuwa kipa bora wa championship, sio last season. Na this time around anaonyesha ukomavu na ubora kwenye eneo lake la goalkeeping. Yes, kuna magolikipa ambao wako pale wazuri kama kina Musa Musa. Yote hayo tumeweza kuyashuhudia kwa asilimia kubwa. Lakini Abdalla Masud Kabaye kwenye eneo la midfield, yeye pamoja na George Sangija, tumeona performance ambayo alikuwa anaitoa. Nimejaribu kuianalyze KenGold namna ambavyo alikuwa anacheza kwa namna ambavyo mimi nimeona. Lakini pia fullback ya kulia Ambokise Mwaipopo, moja kati ya wachezaji ambao nadhani wana faida sana kwenye kikosi cha KenGold, kwa sababu timu ikiwa inahitaji central defender anaenda kutoa huduma, timu ikiwa inahitaji right back anaenda kutoa, timu ikiwa inahitaji defensive midfielder pale ambapo labda kina Masud Kabaye, kina George Sangija hawako vizuri, then kuna kitu ambacho ataenda kutuonyesha kwenye field of play. Kwa hiyo moja kati ya wachezaji muhimu kwenye kikosi cha KenGold, hatuwezi kuacha kumtaja Ambokise Mwaipopo, performance ambayo amekuwa akiitoa. Lakini leo alikuwa anacheza dhidi ya waajiri wake wa zamani, kwa sababu ametoka kwenye timu ya vijana ya Simba Sports Club. Akaenda Mbuni, then akajiunga na KenGold na kuipandisha timu. Kwa hiyo ukiangalia mechi kwa namna ambavyo ilikuwa ni mechi ambayo binafsi nadhani ilikuwa ni mechi ya upande mmoja, kwa maana Simba walikuwa wana total dominance kwenye mchezo kwa ujumla wake. Tukiangalia namna ambavyo pia timu ilikuwa inacheza baada ya kupata magoli mawili, tukaanza kuona timu kama imeanza kucheza kwenye low tempo, sio ile, sio kwamba Simba imechoka sana au la, ila ni plan ya timu kwa mtazamo wangu sasa, kwamba tunajua next weekend tunaenda kucheza game nyingine ambayo itakuwa ni tough, lazima tu reserve energy. Yaani wale wachezaji ambao wanaonyesha ubora, then kuna namna ambavyo inabidi wapunguze ili waweze kukupa a performance kwenye game inayofuata, ili uweze kuwa na security ya kupata matokeo chanya game in game out. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Fadlu Davids pamoja na benchi lake walikuwa wanajaribu kuexamine na kuona ipo haja ya kuwapumzisha baadhi ya wachezaji na kuwapa wengine game time ili kuona namna ambavyo wanaweza waka bounce back na waka reserve energy. Kwa hiyo binafsi ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ni ya upande mmoja. Mishamo Daudi ni mmoja kati ya wachezaji wazuri, lakini leo binafsi nadhani hakuwa na game nzuri, lakini ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana game nzuri ama amekuwa na season nzuri kwa upande wa KenGold akiwa na magoli 3, sawa na Ibrahim Joshua. Kwa hiyo binafsi KenGold wamepata kile ambacho walistahili, na mimi ninachokiona KenGold, narejea kauli yangu, mechi nyingi ambazo watakuwa wameshinda msimu huu zitakuwa ni mechi 5. Yaani ikitokea wameshinda mechi nyingi itakuwa ni mechi 5 kama hawatobadilika.
5.
Leo naangalia kwenye mchezo
Mpaka sasa ni mechi moja pekee dhidi ya JKT.
wameshinda mechi moja, wamecheza michezo 15. Unaona zimebakia mechi 15.